A'udhu billahi minash shaitani al-la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma as-salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa habibina wa shafi'i qulubina Muhammadin wa alihi at-tahirin. Waheshimiwa mashekhe, waheshimiwa walimu wenzangu na waheshimiwa wazee na viongozi mbalimbali ambao mmehudhuria katika hafla hii ya maadhimisho ya kukumbuka kuzaliwa kwa Bibi Fatima binti Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hafla ni hafla ya furaha, lakini kwangu mimi kidogo nitakuwa na masikitiko katika uwasilishaji, kwa sababu ndani ya ratiba inaonesha nilipangiwa nizungumze juu ya nafasi ya Bibi Fatima salamullahi ta'ala alaiha katika jamii na vile vile kwa upande wa kisiasa. Bahati mbaya taarifa hizi zimenifikia wakati mimi nimeshafanya maandalizi. Kwa hiyo pengine hamtasikia juu ya nafasi ya Bibi Fatima salamullahi ta'ala alaiha juu ya masala yanayohusiana na jamii moja kwa moja na masala yanayohusiana na kisiasa kwa upande wake moja kwa moja. Hilo ni moja. Lakini la pili, vile vile nimepata bahati mbaya kutanguliwa na wanachuoni kadhaa ambao wamezungumza baadhi ya mambo ambayo na mimi nilikuwa nimeyaandaa. Hata hivyo, inshallah kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mimi nitajaribu kwa kile kilichobakia katika hayo niweze kukiwasilisha. Lakini kabla sikuendelea mbele, labda tu niseme kwamba Bibi Fatima salamullahi ta'ala alaiha, ninavyokumbuka umri wake wa kuishi ulikuwa takriban miaka 18. Sasa tukichukua miaka 18 ya Bibi Fatima salamullahi ta'ala alaiha, unakuta tunaweza kwenda mpaka miaka 12 katika mazingira ambayo ya mtu hajaweza kuanza kuwa na mawasiliano ya jamii moja kwa moja katika nyanja mbalimbali. Lakini ikibakia miaka 6 na tunayoyazungumza hapa, utashangaa na kujiuliza ni wakati gani Bibi Fatima salamullahi ta'ala alaiha alitekeleza wajibu wake kama binti wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na ni wakati gani aliweza kutekeleza majukumu kama mke kwa Imam Ali salamullahi alaihi, na vile vile ni wakati gani aliweza kutekeleza majukumu yake kama mama wa Hassan na Hussein na wengineo katika watoto wake, na vile vile ni lini na saa ngapi aliingia katika jamii akaweza kuifundisha haya tunayokusanyikia leo ili kujikumbusha na kuweza kuyafikisha. Bal hata masala ya kisiasa kwa umri mchache huu ni jambo la kujiuliza. Lakini nadhani dokta hapa alituambia, Dokta Alidina akasema kwamba Bibi Khadija sayyidatu nisa'il alamin, Maryam kadhalika, Asiya, Bibi Fatima kadhalika. Kisha akatuambia tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Kwa hakika Bibi Fatima salamullahi ta'ala alaiha alikuwa na nafasi ya peke yake mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hawa wanawake wanne ambao tumetajiwa. Sasa kwa mujibu wa vile ambavyo nilikuwa nimejiandaa kuzungumza, nilikuwa nizungumze juu ya Sayyidatu Nisa'il Alamin na mengineyo, kama ambavyo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatuambia katika hadithi iliyopokelewa na Ummul Mu'minin Aisha ridwanullahi ta'ala alaiha na kuandikwa na Al-Hakim ndani ya Mustadrak As-Sahihain na vile vile katika Sahihi Muslim, anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Fatimatu sayyidati nisa'il alamin wa sayyidatu nisa'i hadhihi al-umma wa sayyidatu nisa'il mu'minin.
Mama Aisha anasema amemsikia Mtume anasema namna hiyo. Sasa Bibi Fatima kama ni sayyidatul nisa'il alamin, na Qur'ani japo Sheikh alijaribu kuzungumza kwa kifupi, nitaongeza kidogo. Akasema Bibi Maryam na yeye ni hivyo hivyo katika aya namba 42 sura ya 3, Mwenyezi Mungu aliposema Bismillahir Rahmanir Rahim, wa idh qalatil malaikatu ya Maryam inna Allaha astafaki wa tahharaki wastafaki ala nisa'il alamin. Mwenyezi Mungu amekuchagua, malaika anamwambia Bibi Maryam, Mwenyezi Mungu amekuchagua ewe Maryam, na akakutakasa na akakutukuza juu ya wanawake wote ulimwenguni. Neno utukufu ni pana, linaingia maeneo mengi, hatuna haja ya kulizingatia, lakini kikubwa ni kwamba juu ya walimwengu, wanawake wote wa ulimwenguni. Sasa utakuta kana kwamba kuna mgongano hapa. Sheikh ametufafanulia akatuambia, la, Maryam katika zama zake na Bibi Fatima katika zama zake, lakini Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam pia hili amelizungumza. Ukiangalia tafsiri Nuru Thaqalain na vile vile katika Bihar utakutana na ufafanuzi wa Nisaul Alamina ya Bibi Maryam na Sayyidatu Nisail Alamina ya Bibi Fatima salamullahi ta'ala alaiha. Anasema Bwana Mtume, amma Maryam fakanat sayyidatu nisai zamaniha, Bibi Maryam alikuwa ni mwanamke bora kwa kipindi cha ulimwengu wake. Amma Fatima fahiya sayyidatu nisai alamina min alawwalina wal akhirin, yeye ni sayyidatu nisai alamin, wale waliopita na hawa watakaokuwa wapo katika kipindi hichi, wa mwanzo na wa mwisho. Si hivyo tu, katika kuliweka sawa jambo hili ya kwamba mtu kuwa ni bora katika alam au juu ya walimwengu wote, hata Banu Israil Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewafadhilisha hivyo hivyo aliposema katika sura ya pili aya ya 47, akasema bismillahir rahmanir rahim, wa inni faddaltukum ala alalamin, mimi nimekupeni ubora nyinyi juu ya walimwengu wote. Aya hii ukiisoma ni kweli wamefadhilishwa. Sasa inakukubalia aya hii katika kipindi ulichonacho kwamba Myahudi ni bora kuliko wewe, na kama atakuwa ni bora kuliko wewe, mbona haukubaliani naye? Na tunamuona sio kabisa katika watu ambao wanaweza kupewa nafasi ya kutuongoza sisi walimwengu, bali ni mharibifu. Kwa hiyo alalamun iliyotumika hapa au alalamin iliyotumika hapa ilikuwa inakusudia katika kipindi kile. Tena Sheikh Nasir Makarim Shirazi yeye anaongeza anasema, fala shakka anna tafdhila mu'mini bani Israil, kwamba ubora waliopewa waumini wa kipindi cha Banu Israil, hakusema Mayahudi wote au hakusema Bani Israil wote, wale waumini wao walihusika kana ala zamanihim, ilikuwa ni kwa ajili ya kipindi chao walichoishi wao, ndio walikuwa ni bora kuliko walimwengu wengineo. Sasa basi, kwa hali hii ni kwamba Bibi Fatima salamullahi taala alaiha ndiye mwanamke bora kuliko wanawake wote wa mwanzo na waliokuja baadaye. Kwa kuwa mazungumzo yetu yanahusiana na Bibi Fatima, itatubidi tuangalie tu fadhila yake Bibi Fatima, ubora wake Bibi Fatima umeungana vipi na unatusaidia vipi. Kwa kuwa yeye ni sayyidatu nisa'il alamin na baba yake vile vile ni sayyidul anbiya'i wal mursalin wa sayyidul alamin minal awwalina wal akhirin. Sasa kwa ajili hii utakuta kwamba mtoto sayyidatu nisa'il alamin, baba na yeye ni sayyidatu ni sayyidul alamin vile vile, sayyidul mursalin wal anbiya'i wote katika ulimwengu huu. Ukimwangalia na mwandishi wa Barzanji, mwandishi wa Barzanji naye vile vile analishuhudia hili kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam ni sayyidul alamin katika ule mlango wa 3 Alipokuwa akimzungumzia mama wa Mtume sallallahu alayhi wa sallam akiwa na ujauzito wa Bwana Mtume, anasema wa utiyat ummuhu fil manami faqila laha innaki qad hamalti bi sayyidil alamina wa khairil bariya, bila shaka wewe, anabashiriwa na malaika, umebeba bwana wa walimwengu wote na kiumbe aliyekuwa bora. Kwa hiyo sayyidul alamin anazaa sayyidatu nisai alamin. Si hivyo tu, katika fadhila za Bibi Fatima salamullahi taala alaiha, baada ya kuwa yeye ni sayyidatu nisai alamin na baba yake ni sayyidul alamin, unakuta Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuonesha ni mwanamke tofauti na wanawake wengine, basi wazawaja nabii sallallahu alaihi wasallam aliyan, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwozesha Bibi Fatima salamullahi taala alaiha kwa Imamu Ali. Sasa na Imamu Ali ni nani na kwa nini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwozeshe Imamu Ali na asiwe mwingine? Bila shaka sote tunakubaliana kwamba Imamu Ali alayhi salam ndiyo yule Imamul Mashariqi wal Magharib wa asadullahi alghalib wa karrama Allahu wajha. Kwa hiyo unaona kitu kitukufu kinaenda kwa kitu kitukufu. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hili, kwa mujibu wa riwaya mbalimbali, yasemwa hakumwozesha Bibi Fatima salamullahi taala alaiha kwa Imamu Ali kwa maamrisho yake, kwa sababu kabla ya pale walikuja waposaji wengi katika watu wakubwa wa Kiquraish. Huwa anawaambia amri yake, jambo lake liko wapi? Liko mbinguni, na bado sijapewa maamrisho ya kufanya nini, ya kumwozesha. Sasa alipoolewa na Imamu Ali alayhi salam, Bibi Fatima salamullahi taala alaiha anazaa watoto wawili, Hasan na Hussein, ambao Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam anasema ni imamani qama au qaada, wao ni viongozi, wawe wamesimama au wamekaa. Maana ya kusimama hapa si kisimamo kama nilichosimama mie, kwa maana ya kwamba waonekane wazi wazi katika uwanja wa kisiasa, uwanja wa uongozi, waonekane wazi au wasionekane wazi, wao bado ni viongozi. Kwa hiyo Bibi Fatima salamullahi alaiha anazaa viongozi, anazaliwa na kiongozi, anaolewa na kiongozi, anazaa viongozi, katika fadhila ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa Bibi Fatima salamullahi ta'ala alaiha. Sasa sifa hizi zote ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anazionyesha kwa Bibi Fatima ni tafsiri vile vile ya aya ya 33 katika sura ya 3. Mwenyezi Mungu anaposema dhurriyatan ba'dhuha min ba'd wallahu sami'un alim. Haikufaa watu kama hawa kutoka nje, pengine kwenda kuolewa nje, Bibi Fatima akaolewe nje, la, ilibidi aolewe ndani, kwa sababu dhurriyatan ba'dhuha min ba'd, hiki ni kizazi cha wao kwa wao. Wallahu sami'un alim, Mwenyezi Mungu anasikia na ni mjuzi. Katika lipi? Katika namna ya mwendelezo wao watakavyokuwa wanauongoza umma, kama tulivyosikia hapa kwa Sheikh alitueleza juu ya jinsi gani tunapaswa tumuige Bibi Fatima salamullahi alayha. Tunapokuwa tumemuiga Bibi Fatima, bila shaka tunamuiga Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa wallahu sami'un alim, anasikia Mwenyezi Mungu na anatambua nyendo zao, anazifuatilia namna wanavyotuongoza na anawasaidia katika kuweza kufikisha risala ya Uislam, risala ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu, labda tu niseme, japo yamekwisha kusemwa, kwamba mabadiliko yoyote katika jamii, mabadiliko ya aina yoyote katika jamii, Sheikh ametuambia yanaanzia ndani, na ndani ni kwa mama. Na wanawake wote wakitaka kubadilika, wakitaka kuonekana kwamba ni wanawake, kwa maana ya wanawake, ni lazima waangalie mwongozo wa Bibi Fatima binti Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nitadokeza jambo jingine muhimu katika siku hii ya leo kwamba Bibi Fatima salamullahi ta'ala alaiha anazaliwa takriban miaka 5 kwa mujibu ya baadhi ya wanahistoria Baada ya bi'tha, na wengine wanasema mitano nyuma, lakini wengi wamekubaliana ni katika kipindi cha baada ya bi'tha. Kwa nini Mwenyezi Mungu anamleta Bibi Fatima salamullahi ta'ala alaiha katika kipindi kama hichi? Kipindi hiki unapokiangalia kilikuwa tunatoka katika jahilia tunaingia katika Islamia, tunatoka katika mila potofu tunaingia katika mila ya sawasawa, mila ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunatoka katika kipindi cha mauaji tunaingia katika kipindi cha kuwapa watu amani. Tunatoka katika kipindi cha udhalilishaji kwa wanawake tunaingia katika kipindi cha kuwapa haki wanawake. Mwenyezi Mungu anamleta Fatima salamullahi ta'ala alaiha ili iwe ni kiigizo hususan katika uwanja wa haki za kina mama. Kitu ambacho unapoiangalia historia kwa nyuma unakuta mwanamke hapo kabla hakuwa ni kitu. Hili ni jambo mashuhuri, na nitanukuu kisa kifupi ambacho kuna bwana mmoja alipokuwa amesilimu, ametangaza kusilimu. Baada ya kusilimu kwake kulikuwa kuna jambo linamkera moyoni mwake. Akaona bila shaka ni amfikishie Bwana Mtume amweleze, na jambo hili kwa bahati mbaya lilikuwa ni kosa kubwa sana alilofanya kabla hajakuwa Muislamu. Akamwendea Bwana Mtume akamwambia, ya Rasulullah, inna li dhanban adhima, mie ninayo dhambi kubwa sana nimeifanya kabla sijasilimu. Je, nitasamehewa dhambi hii? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia yule bwana kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kusamehe madhambi hata yawe makubwa namna gani. Dhambi gani umetenda wewe? Yule bwana akarudia, Mtume, nina dhambi kubwa mie. Akamwambia, naam, nishakusikia, lakini Mwenyezi Mungu ni Ghafuru Rahim, atakusamehe tu dhambi yako. Hebu eleza dhambi uliyoifanya. Huyu bwana anasema, ziko riwaya mbili katika hili, lakini nitaidokeza moja kwa kifupi na nyingine vile vile kwa kifupi. Anasema, mimi nilisafiri kwa muda wa miaka 4 nikawa sipo nyumbani, na nilimwacha mke wangu mjamzito, lakini niliporudi nishasahau tena. Nafika ndani nakuta kuna msichana, namuuliza, huyu msichana binti ya nani? Mke wangu ananiambia huyu ni binti ya jirani yetu. Mama anasema hivyo kutokana na mazingira anayoyafahamu ya mila zao, kwamba nikimwambia ni binti yako atafanya nini. Akamwambia binti ya jirani yetu. Hewala. Yule bwana akanyamaza, wakalala. Asubuhi anamuona tena msichana yuko ndani. Nimekuuliza huyu binti ni wa nani? Hebu sema kweli. Yule mama akawa hana hila, anamwambia hukumbuki uliniacha mjamzito? Anasema naam, nishakumbuka. Basi huyu ndiye binti kutokana na ujauzito ule. Anasema ah, vizuri. Akalala. Alfajiri akaamka, akamwita yule msichana, twende mama. Mtoto akanyanyuka. Chukulia miaka 4, ina maana kitoto kishachangamka kwa kweli, msichana kimeshachangamka. Mtoto akanyanyuka. Yule bwana anasema nia yangu ni kwenda kumfukia, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa idhal mau'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Yule msichana aliyeuliwa akafukiwa chini, siku ya Kiyama ataulizwa kwa nini ulifanyiwa haya. Yule bwana akamchukua yule mtoto, katoka naye nje. Fika huko pahala akaanza kuchimba shimo la kusikitisha. Mtoto naye anamsaidia baba kuchimba shimo, binti anasaidia, anajua ni kitu cha kawaida, hajui kitakachoendelea pale ni nini baadaye. Baada ya kuwa shimo limekamilika, anamchukua anamtia mule, anaanza kumfukia. Mtoto anauliza, baba unafanya nini? Hakujibu. Mara mchanga, mtoto wakati anakiwa katika hali ya kunini, kupambana na ile hali, ukamrukia mchanga katika ndevu zake. Yule binti kuona vile anapangusa ile kwamba amemrushia baba yake, lakini anasema haikuniingia huruma kusema kwamba niache kitendo kile, bali niliendelea mpaka nikahakikisha nimemfukia. Wakati anaongea haya, machozi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yanamtiririka. Na ile riwaya nyingine kwa ufupi ni kwamba inasemwa si kufukua, bali kilikuwa ni kisima kilichokauka maji. Yule bwana akamchukua yule mtoto, twende tukatembee mwanangu. Kufika pale anamtia, anaanza kuondoka, anamwambia baba, mbona unaniacha? Anasema pamoja na binti kusema haya, mimi sikujali. Sasa hiki ndio kipindi ambacho alichokuwa amezaliwa Bibi Fatima salamullahi ta'ala alaiha.
Ili aje kwa upande mmoja awe na mchango katika kuhakikisha kwamba wanawake wanapata hadhi yao inayowastahiki, wanawake wanapata haki yao inayowastahiki, awafunze mafunzo yanayofaa kufundishwa katika namna ya kuweza kutengeneza familia zao na jamii kwa ujumla. Bwana Bibi Fatima salamullahi ta'ala alaiha anazaliwa katika kipindi hichi, bal aje awafundishe watakaa vipi na waume zao, aje awafundishe watalea namna gani watoto wao. Sheikh ameshatuambia haya, ndio maana nikasema nimefilisiwa kwa kiwango kikubwa. Bal vipi jamii mwanamke anaweza kuihudumia. Yote haya yalikuwa ndiyo malengo ya kuletwa kwa Bibi Fatima salamullahi ta'ala alaiha. Lakini ukiangalia haya nayo huwa yana chanzo chake, sio tu mwanamke atatokea hivi. Na sisi wanaume kwa sababu ni sehemu ya jamii, lazima tumsome Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam vipi alimtayarisha Bibi Fatima salamullahi ta'ala alaiha, kwa sababu ndiye mwalimu wake mkuu. Bibi Fatima salamullahi alaiha mbele ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na heshima ya ajabu, mpaka baadhi ya ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wakiona ajabu, vipi Mtume, mbona tena imekuwa too much kwa binti yake na mheshimu kiasi hichi? Akiingia pahala Bibi Fatima, Mtume husimama simamia binti yake na kumkaribisha. Hafanyi hivyo tu, bali humbusu kuonesha kwamba ana mapenzi naye. Na mapenzi haya jamani, si ya baba na mtoto tu, hayamaliziki hapo, bali yana hekima yake kubwa zaidi, kwamba na wewe mwanamume wa Kiislamu ndivyo unavyopaswa kufanya kwa binti yako, jambo ambalo liko kinyume. Tunapowahusia wenzetu na sisi tujihusie wenyewe kwamba mabinti zetu ni kwa kiwango gani tumewapa daraja, kwa sababu kadri utakapokuwa umemjenga ndivyo na yeye atakavyoingia katika jamii, ndivyo atakapokuwa na mumewe, ndivyo atakapokuwa na watoto wake, ndivyo atakavyoishi. Kinyume cha hivyo, mabinti zetu namna tunavyowafanya Mungu ndiye ajuaye. Na hasa katika masala kama yaliyozungumzwa ya elimu kwa hapa, unamsomesha mwanamke una faida gani? Jana nilikuwa nazungumza na ndugu yangu mmoja, ananialika kwenda kupokea posa ya binti yake, kisha ananiambia, ndio tabu ya kuzaa watoto wanawake. Mimi nimejenga nyumba kubwa, chumba cha fulani hicho, chumba cha fulani, sasa wanaondoka. Sasa mimi na mke wangu tutaishi vipi katika nyumba hii? Jinsi mwanamke ambapo mpaka sasa bado hajafika pale mahala ambapo anapopaswa kufika. Ndugu zangu, nimalizie kabisa tu kwa kusema hivi. Bibi Fatima siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba dua moja mbele ya masahaba yake. Wakamuuliza, dua yote hiyo Fatima tu? Akawaambia, naam, inna Allaha qad a'ta Fatima fi dunya dhalika. Hayo niliokuwa namwombea Mwenyezi Mungu amempa Fatima katika huu ulimwengu. Yepi? Anasema abuha, ana abuha, mimi ndiye baba yake. Wala ahada minal alamina mithli, hakuna yeyote mfano wangu katika dunia hii. Kwa hiyo mwanangu ana fahari ya kuzaliwa na mtu ambaye hakuna katika dunia hii mfano wangu mie. Wa Aliyun ba'aluha, na Ali ndiye mumewe. Walaula Aliyun, posa zilikuwa zimerudishwa, nadhani kama mtakumbuka nilisema posa chungu mzima zilirudishwa. Mtume anasema walaula Aliyun, lau Mwenyezi Mungu asingemuumba Ali, lama kana li Fatimata kufuun abadan, Sayyida Fatima asingempata mtu wa saizi yake wa kumuoa duniani abadan, asingalikuwepo. Sasa mtu ambaye anawekewa mume rasmi, mtu ambaye anawekewa mke rasmi, ayu manzila, daraja kubwa, fadhila kubwa. Wa a'taha al-Hasana wal-Husain, na Mwenyezi Mungu akampa Bibi Fatima Hasan na Hussein. Wa mali alalamina sayyida shababi asbatil anbiya, duniani hakuna aliyezaa mabwana wa vijana wa wajukuu wa manabii, hakuna. Ni Fatima ndo amezaa watu wa namna hii. Wa sayyida shababi ahli aljanna, na kwamba wao Hasan na Huseini ni mabwana wa vijana wa peponi. Hakuna aliyepata fadhila kama hii. Sasa ukijumlisha haya unakuta tunapata kitu kinachoitwa uongozi. Wapi pa kurejea?
Tunapowarejea watakatifu hawa, bila ya shaka mishkeli yetu itafunguka. Tunayoyatarajia Mwenyezi Mungu atatupa. Hii kwa mukhtasari ni miongoni mwa fadhila za Bibi Fatima salamullahi ta'ala alaiha. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.